Ange. Chapa kazi, usijali mheshimiwa, usijali itikadi za chama wenye majungu, ewe mheshimiwa.
Dr. Shein ameyasema hayo mara tu baada ya ufunguzi wa barabara ya Jendele Cheju Unguja Ukuu, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za miaka 54 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12 ya mwaka 1964. Dr. Shein ameongeza kuwa ujenzi wa barabara hiyo ni mpango wa serikali wa kujenga barabara hiyo na wala serikali haijakurupuka, kwani barabara hiyo itasaidia katika usafirishaji wa mazao mbalimbali yakiwemo mpunga pamoja na bidhaa nyingine na wananchi.
Hii iliyoanzia Jendele kupita hapa Cheju kuelekea Unguja Ukuu Kaibona haikujengwa kama ni tukio, kama vile serikali imekurupuka afa na aleki, tuna pesa tujenge. Ba, haikuwa hivyo. Barabara hii ilijengwa kwa kupangwa. Tulikuwa tuna madhumuni makubwa ya kujenga hii barabara. Hatukushtukizwa, hatukujishtukiza wenyewe. Ni mpango madhubuti wa serikali uliopelekea kwa umuhimu wake ijengwe barabara hii.
Dr. Shein ameeleza kuwa vijana wa idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara UUB wana utaalamu mkubwa, lakini kinachowakwaza ni ukosefu wa vifaa pekee, na kueleza kuwa ujenzi unayofanywa na mafundi wazalendo hupelekea kujenga barabara imara kwa fedha kidogo ikifananishwa na kampuni za kutoka nje ya Zanzibar. Amesisitiza haja ya kujitegemea katika kujenga barabara za hapa nchini, na ndipo serikali imeamua kutoa fedha kwa ajili ya kununua vifaa ili kuendeleza shughuli hizo kwa ufanisi mzuri zaidi, huku akisisitiza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina uwezo mkubwa wa kufanya mambo yake.
CCM oye! Sasa ndugu zangu wana CCM na ndugu wananchi, mnapoona mambo hayendi haraka kwa baadhi ya mambo, wala msilaumu serikali yenu, wala msijenge hoja nzito. Semeni tu ni kwa sababu ya wingi wetu na uwezo wetu wa uchumi mdogo. Basi tungekuwa na sisi leo tuna mafuta na gesi tayari, tunatoa kushoto, tunaweka huku, tunatoa kulia, tunapeleka huku. Lakini sasa hivi harakati zetu zote za uchumi wetu zipo kwenye utalii na kwenye karafuu.
Amesema kuwa mapinduzi ya Januari 12, 1964 yameleta umoja na usawa miongoni mwa wananchi wa Zanzibar na wala hayajambagua mtu kwa rangi yake, dini yake, kabila lake.
Kwa hivyo mapinduzi yameleta mabadiliko makubwa, mabadiliko ya maendeleo ya watu na maisha yao. Yameleta umoja na usawa miongoni mwetu. Mapinduzi haya yamekuja hajambagua mtu kwa rangi yake, kwa dini yake, kwa uwezo wake, kwa itikadi yake ya chama, habaguliwi mtu. Tangu siku ya mwanzo baada ya mapinduzi tarehe 13 hadi leo, yoyote yanofanyika Unguja yanafanyika na Pemba, yoyote yanafanyika mjini yanafanyika na mashamba, kwa viwango tofauti, lakini yanafanyika.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Balozi Ali Abedi Karume ametoa shukurani kwa Dr. Shein kwa juhudi zake na ahadi zake sambamba na kuipa upendeleo wizara yake ili iweze kutekeleza ujenzi wa barabara hiyo sambamba na kuwapa miongozo na hatimaye barabara hiyo imekamilika.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, najua una shughuli nyingi sana, umekubali kuja kutufungulia njia yetu, na nawashukuru wananchi kwa kuja kwa wingi kuja kuhudhuria katika ufunguzi huu.
Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Aboud Jumbe akatoa maelezo ya kitaalamu kuhusiana na ujenzi wa barabara hiyo.
Utekelezaji huu ni kutekeleza ahadi yako ulioitoa wakati ulipozindua Baraza la 9 la Wawakilishi wa Zanzibar tarehe 5 Aprili mwaka 2016 kwamba barabara hii tutaijenga kwa kiwango cha lami, na leo hii tumeizindua rasmi. Ndipo serikali ilipoamua kutumia wataalamu wake kutoka idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara, ambapo ilipanga kukamilisha kazi hiyo kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe 28 Agosti mwaka 2016. Hata hivyo, kutokana na uchakavu na uchache wa zana za kazi, Mvua za masika za mwaka uliopita na ongezeko la ujenzi wa makutano ya barabara eneo la Kaibona kwenye roundabout, kazi hiyo haikuweza kukamilika kwa muda uliopangwa na badala yake kazi imekamilika mwezi wa Julai mwaka 2017.
Viongozi pamoja na wananchi kutoka maeneo mbalimbali walihudhuria katika hafla hiyo iliyokwenda sambamba na burudani iliyotolewa na vikundi vya ngoma za utamaduni. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.